Katika maandiko matakatifu na vitabu vya dini vinasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Hii ni kutokana na msiba wa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Enzi za uhai wake, Mheshimiwa Kwandikwa alipata kutembelea moja mradi wa kilimo cha mkakati wa zao la mpunga, ambapo alipata pia kuzungumza na vyombo vya habari, yeye akiwa kama waziri mwenye dhamana, na kwa namna gani wizara yake inaendelea kutekeleza miradi kwa kadiri inavyoelekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, fuatana nami basi kutazama alivyohutubia Mheshimiwa Kwandikwa na baadaye kuzungumza na vyombo vya habari eneo la tukio.
Kwanza ni kikubwa nianze kumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha leo kufanya ziara kwenye eneo hili ambapo tupo. Lakini niwashukuru, nisije nikasahau kuwashukuru nyinyi waandishi kwa kuja kutuunga mkono, lakini pia naamini mtawahabarisha wananchi wa Tanzania. Leo mimi nimefanya ziara yangu ya kawaida tu kutembelea kikosi hiki chetu cha 837, kikosi cha jeshi cha hapa Chita. Na niseme tu hii ni kati ya miradi ambayo nimekuja kuiona, miradi ambayo niko mingi kwenye kambi zetu. Na kama mnavyofahamu kwamba sisi tunao jukumu la kulea vijana, lakini kubwa zaidi ndio hilo kuona kwamba tunaweza angalau kutoa mchango mkubwa sana kwenye taifa letu. Yako mambo mengi ambayo sio rahisi kuyazungumza sisi kama wizara, kupitia taasisi zetu ambazo ziko kwenye wizara tunafanya kazi hii. Na leo tumeona miradi hii kama mlivyoshuhudia kwamba tuna mradi wa umwagiliaji. Na mradi wa umwagiliaji huu kifupi kwamba niseme tu mimi nimefurahi sana kuona mradi ambao nilikuwa na usoma kwenye makaratasi tangu nilipopewa jukumu hili la kuwa kwenye hii taasisi kwenye wizara yetu. Lakini nikawa na shauku kwa namna ambavyo mipango imepangwa, nikawa na shauku ya kufika. Kwa hiyo nianze kusema kwamba nimefurahi na kuridhika sana na hatua mradi unaokwenda. Na sisi kama wizara kazi yetu moja hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatoa msukumo na pia tunatoa tuna facilitate, kwa maana kwamba tunafanya uwezeshaji kuona kwamba miradi inakwenda na kwa manufaa makubwa sana ya Watanzania na hususan vijana. Kama mnavyoona kwamba miradi yote tuliona ya umwagiliaji kwamba tunalenga kwenda kuwa na kilimo cha umwagiliaji hapa. Tukikamilisha mradi huu tutakwenda kulima ekari 12,000. Sio jambo dogo, na siwezi kwenda mbali zaidi kusema kwamba angalau basi matokeo yake makubwa kwamba tunaweza tukaenda kuzalisha nini, lakini kubwa ambalo tunakwenda kwa nalo ni kwenda pia ku concentrate kuzalisha mbegu, kwa sababu tunaona mchango wetu ukijikita kwenda kuwasaidia wakulima wa Tanzania, kwamba wananchi wa Tanzania ambao wanalima hususan mpunga wakipata mbegu sahihi ambazo tutazalisha kwenye miradi hiyo ambayo tunaendelea kujenga, tutaenda kuongeza uzalishaji na tija tuseme kwa ujumla kwa wakulima wetu. Kwa hiyo mimi ni wito wangu tu kwa wakulima wa maeneo haya na maeneo mengine wategemee muda sio mrefu sana tutaenda kuzalisha mbegu za mpunga Saro 5 ambao tumeambiwa hapa, na saa nyingine tutaendelea na utafiti katika majukumu letu la msingi kuendelea kufanya utafiti na tuendelea kufanya uzalishaji wa mbegu za mazao mengine kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hapa tutaenda kuzalisha eka 12,000, sio jambo la mchezo, lakini pia tutaenda kupunguza adha na kuwasaidia wananchi ambao ni wakulima kuweza kupata mbegu bora kabisa hapa. Lakini bado umeona tumekuwa na mradi huu mwingine wa samaki, tumeuona hapa. Miundombinu inajengwa hapa. Vijana wako hapa wanaendelea kujenga. Sisi kwetu mradi huu pia una faida kubwa. Kwanza vijana ambao tunawapika hapa na vijana watakaopita hapa watapata elimu kwamba jukumu letu kubwa ni kuwafundisha ili watakapotapakaa kule waende pia kueneza hii elimu ambayo utaona hapa. Tunaona kuna ufugaji wa samaki hapa. Kuna maeneo yanatengenezwa kwa kisasa kabisa na kwa gharama ya chini. Kwa hiyo mtu akijifunza namna ambavyo anatengeneza vizimba hapa unavyoviona, utaona kwamba gharama zake ni ndogo. Kwa teknolojia mmeiona nyinyi kwa macho, mtu angeweza kujenga kwa zege au kwa matofali, Saa nyingine angeweza kujenga kwa gharama kubwa na saa nyingine hata ubora usingekuwa kama vile ambayo inategemewa. Lakini mradi hapa vijana wanaweza kutengeneza. Hawa vijana mnaona wako hapa wanaendelea kusheheni elimu ya kutosha kabisa ya kutengeneza miundombinu ya ufugaji wa samaki, lakini pia wataweza kwenda kueneza elimu wao wenyewe, kwa sababu elimu tunaweza kuipata darasani, lakini tunaweza tukaipata kwa kumsikia mtu ambaye ana uzoefu fulani. Kwa hiyo uzoefu wao naamini wataenda kufanyia kazi. Tutategemea kuja kuzalisha samaki wa kutosha. Tutaongeza afya za Watanzania watakaokula samaki wa kuzalishwa hapa, lakini tunategemea pia watu waje kujifunza. Na mimi niombe tu Watanzania kwa ujumla, miradi yote hii ambayo nimeiona hapa, ukiwepo ule wa umwagiliaji, uzalishaji wa mbegu, lakini na ufugaji wa samaki, siwezi kutaja na miradi mingine ambayo inaendelea ambayo iko katika maeneo haya. Iko mingi ambayo itazalishwa pia, kwamba mradi mmoja unaenda kuzalisha kitu fulani, kwa sababu mazao yanayotoka hapa, lakini pia by product au tuseme kuna mazao ghafi ambayo yatatoka hapa yanaweza kwenda kufanya shughuli zingine, kama mlivyoambiwa kwamba kupitia samaki hapa pia tutapata material ambayo yanaweza kwenda kuleta ubora kwenye uzalishaji wa mpunga. Kwa hiyo unaona sasa sisi tuna mitaro ya upande ule wa umwagiliaji, lakini kwa sababu maji yatakuwa na flow kwa ajili ya umwagiliaji, yanakuja pia kutusaidia kwenye ufugaji ambao kwa Watanzania wanaweza kujifunza. Kwa hiyo mimi kwa wito wangu kwa Watanzania kwamba miradi hii muda sio mrefu itakwenda kukamilika, na wafanye utalii waje wajifunze pia, kwa sababu najua Watanzania wengi kwa msukumo ambao serikali yetu inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatoa wito kuona kwamba watu wajikite kwenye kilimo, wajikite kwenye ufugaji na pia waweze kupata mafunzo. Kwa msukumo ambao umeusikia upande wa serikali unasukuma maafisa ugani wawe na mashamba darasa. Kwetu sisi umwagiliaji hapa, kilimo cha umwagiliaji lakini na mifugo hii ya samaki na kadhalika, pia ni sehemu nzuri kwamba kwa Watanzania baadaye waje watembee hapa kwa nia ya kujifunza. Kwanza waone namna tunaweza kuzalisha kwa tija, lakini wajifunze kitu. Na hata wengine ambao tumepata nafasi ya kuwepo hapa, ninaamini kabisa hata mimi sitoki bure, kwamba nikitoka hapa nimejifunza na nimevutiwa na shughuli za umwagiliaji ambazo zimepangiliwa vizuri kabisa, na nimevutiwa pia na shughuli za ufugaji wa samaki. Na mimi naamini kabisa sio bure, na mimi ni mbunge kule Ushetu. Kwa hiyo nitakapokwenda kule Ushetu, ninategemea kabisa kwamba kama sitafanya juhudi ya kuwafanya wana Ushetu wa jimbo la Ushetu ambao wanaweza wakaja kujifunza kupitia miradi hii mizuri, nitawaleta hapa ili tuone kwamba kazi nzuri inayofanyika hapa tunaieneza kwa Watanzania wote, kwa sababu ukizalisha samaki hapa bado una fursa hata ya kuuza samaki nje ya nchi yetu tukapata fedha za kigeni. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Ziara yangu ni ya kawaida. Miradi hii ambayo inaendelea ni mizuri, na mimi ahadi yangu kama msimamizi wa wizara kwamba wizara yangu itaendelea kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba miradi kama hii na mingine tunayo mingi ya namna hii maeneo mbalimbali, kwa sababu tunafanya miradi kulingana na location ya eneo. Eneo hili ni zuri kwa kilimo, zuri kwa ufugaji, tumefanya ufugaji. Yako maeneo ambayo ni mazuri kwa kilimo cha mahindi, kama kule Sumbawanga tunalima mahindi. Yako maeneo mengine ambayo ni mazuri kwa kulima michikichi, kule Kigoma tunalima michikichi. Kwa hiyo muone sehemu kubwa, na tunaweza kuandaa timu kubwa ya Watanzania vijana ambao kupitia miradi hii wataweza kwenda kuleta matokeo makubwa na kuchangia kwenye uchumi wa nchi ya Tanzania. Asanteni. Kwamba nishukuru serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kipindi hiki kifupi utoaji wa fedha kwa kweli uko vizuri. Kwa hiyo mimi kwenye niseme tu kwenye eneo dogo tu ambalo mimi nalisimamia kwamba kwenye maeneo ambayo tunafanya miradi ni kuhakikishia tumeenda kupata hela ambazo ziko kwenye maendeleo kwa 100% ya bajeti ambayo ilikuwa inaisha 2021. Kwa hiyo matumaini yangu ni makubwa kwamba kama wizara tunaenda kusimamia miradi vizuri, kwa sababu tukipata rasilimali fedha watu tunao na sisi tunaenda kusimamia vizuri, tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo swala la fedha, ndugu yangu, sio shida. Ndio maana tuna bajeti. Tukitengeneza bajeti zetu ambazo zinaweza kuwa achievable, tunapata fedha na tunasimamia vizuri, hatuna mashaka. Na huu mradi kama mnavyouona, tumekuwa na ujenzi wa ghala kubwa, umeliona. Umeona ujenzi wa miundombinu unaoiona. Hakuna mradi uliokwama, tuko kwa wakati. Ndio maana nimesema Watanzania wategemee tunaenda kufanya vizuri kwa muda mfupi. Na wewe mwenyewe ukija hapa muda mfupi utakuja pia kujifunza zaidi kwamba kwanza unajifunza namna nzuri tunavyofanya kazi, lakini utajifunza namna nzuri tunasimamia rasilimali hizi tunazopewa na serikali yetu tukufu. Kubwa ni uelewa. Ni uelewa na sidhani kuna tofauti yoyote kati ya askari na wananchi, kwa sababu askari yeyote unayemuona ni mtoto wa wanafamilia zetu. Kwa hiyo wale watu ambao wamezoea kukaa na askari wanaona kawaida, lakini Sisi tumejipanga kuendelea kutoa elimu na kupitia vyombo vyenu kama ninavyozungumza hapa, niwatoe tu mashaka wananchi kwamba waje wajifunze, na sisi tutatumia mbinu mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wanapata fursa hii muhimu sana kuweza kujifunza, kwa sababu miradi ambayo iko hapa ni mikubwa na kama mnavyoona ni shirikishi, wako wataalamu wa kila aina. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia nishukuru wenzetu upande wa wizara. Tumeona kuna wizara hapa ile ya kilimo na mifugo, ya ufugaji na uvuvi. Wataalamu mmeona hapa wametupitisha. Lakini bado sisi pia tuna wataalamu wa kutosha kupitia taasisi zetu hizi. Kwa hiyo niwatoe tu hofu wananchi kupitia vyombo vyenu, waelimishe wananchi kwamba sehemu za kujifunzia ni hizi sehemu sahihi. Kwa hiyo na sisi tuendelea kuwaelimisha wananchi na watu wengine waje wafanye utalii kwa nia hiyo ya kujifunza, kwa sababu tumedhamiria kwamba twende tukaitoe njaa, tupate chakula cha kutosha, lakini tukalete tija kwenye uzalishaji. Naona tunalenga kuwa na mradi wa umwagiliaji, tutalima mara kadhaa kwa mwaka, hatutategemea kwenye msimu, si ndio? Na maji hayo ambayo yalikuwa saa nyingine yanapotea, mengine tunayatumia. Kwa hiyo tutajipanga hivyo kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha, na wananchi wale ambao watafika hapa waendelee kuwaelimisha wenzao kwamba ni sehemu sahihi ya kuja kujifunza. Kwa hiyo tushirikiane tu, tunahitaji tushirikiane wote wananchi na nyinyi waandishi pia. Tushirikiane kuona kwamba wananchi ile dhana kama ilikuwepo ambayo ilikuwa saa nyingine ni hasi waiondoe kabisa. Na ushahidi ni hapa, wananchi wanapita kwenye eneo la jeshi. Barabara iko eneo la jeshi, lakini hatuna shaka ushirikiano tuliokuwa nao na wananchi ni mzuri sana, sio hapa tu na maeneo mbalimbali.
Penginepo labda ni lipi tamko la wizara katika vikosi vingine viweze kuiga mfano huu, lakini tuweze kufahamu hali ya utoshelevu wa chakula katika vikosi vyote hapa nchini?
Kwanza niseme tu mimi ni shukurani. Ni shukurani kwamba utaratibu ule wa kuzalisha katika maeneo yetu yote upo kwa nia hiyo hiyo kwamba sisi hapa tunaweza kuzalisha mpunga, lakini ukienda kule Songea wanazalisha mahindi kwa wingi. Kwa hiyo inapunguza serikali kugharamia gharama kubwa kuweza kulisha watoto wetu na vijana ambao tuko nao. Kwa hiyo wito wetu ni huo kwamba twende tukazalishe tu kwa tija, na tunazalisha kwa tija kwa utaratibu huu kama mnaoona kwamba tuende, tunakwenda tunafanya, tumeanza tunaendelea hiyo kwamba tunalima kitaalamu ili kuweza kuleta tija katika uzalishaji. Kwa hiyo tunaendelea hivyo maeneo yote, lakini niseme tu labda la mwisho ni kwamba imani yangu na mara nyingi nasema kwamba kufanya vizuri hakuna ukomo, na sisi tunaendelea hivyo. Pale ambapo tutakuwa tumefanya vizuri, tunaendelea kutazama namna gani tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo performance huwa haina ukomo. Na mimi ndio slogan ambayo tuko nayo kwamba kufanya vizuri hakuna mwisho. Unavofika katika level uliyojiwekea, unao nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Ndio maana tunakwenda kwenye teknolojia, tunatumia vifaa, tunapunguza nguvu nyingi inaweza kupotea, tunatumia muda vizuri, na ndio mambo ya msingi kuona kwamba tunaenda kuzalisha vizuri. Na haya yote yako vizuri na hatuna mashaka. Ukitembelea kambi yoyote utakuta kuna jambo jipya zuri na kubwa linafanyika kupitia timu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hiyo haina mashaka. Vikosi vyote, vituo vyote ambao tuko navyo tunaenda kuzalisha vizuri. Na rekodi yetu ni nzuri sana.
Hakika tutakukumbuka Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Mtazamaji wetu, kila nafsi hakika itaonja umauti. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.